Mwenyewe hana moyo kucheza Yanga. Labda mimi ningeomba viongozi wangu, mimi binafsi ningeomba viongozi wangu wakae na Feisal basi wamruhusu tu, kwa sababu naona, kwa sababu hata tukimrudisha tumng'ang'ania acheze, yeye hataki. Kwanza labda kitu kizuri fanye kitu kizuri, nadhani labda angemwacha tu. Wamrudishe vitu vyake abakie tu, kwa sababu tukimchukua inakuwa sio nzuri. Hata kitu kimrudisha, hata wachezaji wengine nao watatufanyia mgomo kama ule. Cha kufanya Feisal muangalie, kwa sababu Feisal ni mimi labda kuona, kwa sababu kama alishaitwa na viongozi wakamuita kuongea naye, viongozi wakaenda kwao wakazungumza, naona bwana, nadhani inawezekana kwa kuna mtu nyuma yake, kwa sababu ameitwa mpaka kama basi njoo tukae mezani, tutakuongeza basi hela, kama shida ya mshahara tutakuwekea, lakini hataki kuja. Unaona bwana, hadi nitakuja haji. Kwanza ni jambo la Feisal, huyo mimi maoni yangu tungemwacha tu. Umwache tuende anapotaka mwenyewe kwenda. Kwa sababu kwanza mwenyewe anajua mpira wake, sababu mwaka mzima na mkataba hachezi, kwa mpira wake unakufa na watu wanamrubuni wanamdanganya. Feisal Yanga imemlea Feisal, amekuja pale mdogo amelelewa na Yanga. Feisal angeheshimu Yanga, lakini tabaki anakuja na dharau kwa sababu nini? Sio yeye ni Feisal, ni mtu yuko nyuma yake kweli. Mimi naamini hilo. Mimi kwangu Feisal alikuwa na maoni na nia nzuri, lakini njia aliyotumia alikosea njia aliyotumia. Lakini angejua bwana, mimi bwana shida yangu ni mshahara wangu ni mdogo, mkataba wangu naomba tuanze tusaidie mkataba. Viongozi wa Yanga ni binadamu, ni wazazi, wangemuelewa na wangemuelewa ndani yake. Lakini sasa aligoma akasema siji, karudisha hela. Unaona, ule ni uhuni. Sio uchezaji, ule ni uhuni. Sasa ukifanya vile kila mchezaji akaamua kesho nikaamua mimi naondoka. Bwana hela zenu hizo hapo na kanavunja mkataba. Ndio maana kuna utaratibu wa kuvunja mkataba. Feisal mimi ningemshauri akae mezani na wazee aongee. Bwana kama vipi anataka kuondoka kwa hiari basi sawa, viongozi wamruhusu aende, lakini sio njia ya kutumia watu wanamsukuma, tingiza hela kwenye akaunti anarudisha, inakuwa ni fujo. Vile vile anajishia hadhi yake mwenyewe. Mchezaji mkubwa na pengo lake lipo kweli, tunakatai, lakini basi sio Yanga tena Feisal, sio Yanga.
Lakini wenye mamlaka
Ndio mamlaka kweli, sio kama Feisal na hiyo alipingiki. Alipingiki Feisal kweli ni mchezaji wa Yanga. Lakini kuna mtu anamsukuma kwa sababu Feisal kama Feisal anatakiwa aje, na mpaka juzi siku alimfuata baadhi ya watu nasikia akasema anarudi Yanga, lakini ona siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo kuna mtu anamsukuma anamvuta. Sasa huyo mtu anamvuta anamharibia. Anamwambia Feisal.
hiyo, tuseme mtu na mamlaka, mtu amezidi mamlaka.
Ndio. Mamlaka iko juu. Kwa Feisal ni mchezaji wa Yanga. Sasa tujui kwa wapi, lakini mamlaka wao na wamesema watatoa Jumangapi? Jumatatu. Jumatatu watatoa jibu Jumatatu, lakini mamlaka ina nguvu kushinda mtu. Sasa anashawishiwa na huyo mtu anamwambia usiende, sisi tuna hela, kama hela mamlaka tupiga faini sisi tutalipa. Kwa hiyo kuna mtu anamsukuma yuko nyuma yake, lakini huyo mtu anamharibia. Anamharibia kuvunja kwa mwanasheria na Fatuma. Yeye anasema hivyo, lakini hajavunja mkataba. Kuna utaratibu wa kuvunja mkataba. Njoo mezani vunja mkataba. Walipomchukua Feisal, walipojaza mkataba, walimuita wakajaza mkataba. Kwa hiyo anataka kuvunja haje mwenyewe mezani, avunje mkataba, atoe na sababu. Sasa ile anaongea tu kwamba sijui yeye hata kurudi hataki, lakini anatakiwa ni timu ya Yanga, alazimishwi. Kisheria ni mchezaji wa Yanga. Feisal mchezaji wa Yanga ni kwa sheria. Kwa hiyo atakuwa bado wa Yanga kwa sheria. Na mkataba uvunjwe hivyo kiuni, yule sio mkataba kuvunja, hajavunja mkataba. Yule karudisha pesa tu, hajavunja mkataba. Mkataba una taratibu wa kuvunja mkataba.
Kwa nani ambaye
Feisal sababu ni mchezaji wetu bado. Ni wa kwetu. Sisi huyo anamlazimisha aende ndo anamtaka Feisal. Lakini sisi ni mchezaji wa Yanga bado. Kwa hiyo mkataba wake uishe aende anapotaka kwenda. Ndio maana nikasema mwanzoni awali kwamba viongozi angekuwa na muungwana kana viongozi vizuri, viongozi ni wazazi wangemuelewa. Sawa bwana, na wangemruhusu hapo aende, ampe baraka. Aende kwa baraka, tumpe baraka aende. Bwana mdogo ulikuwa hapa Yanga vizuri, nenda kwa baraka fanikiwe. Lakini sasa ndio kiuni aketa uhasama au uadui na hata washabiki wa Yanga ndio.
Sawa.
Hilo alijakaa vizuri, lakini sababu si kweli kama sio kweli kama eti Yanga mrushia ugali na sana nini na nini na sukari. Kwa sababu kama angesema matembele fuko 200, 300, 500. Sukari iko juu, lakini sidhani hiyo maneno labda mama kueleweka vizuri. Maana unajua kila mtu anapotoa jambo anakopa tofauti. Kuna mwingine anasema mama alisema Feisal alikuwa anakula ugali na sukari. Ugali sukari. Sio ugali na sukari, ugali sukari. Wengine wakachambua kwamba Feisal alikuwa anakunywa uji. Watu wengine kwenye uchambuzi binadamu, unajua unapotuma ujumbe kila mtu ana tafsiri yake. Kwa hiyo wengine wakasema Feisal kwa kunywa uji, wengine ugali na sukari. Kwa hiyo tafsiri mama bi mkubwa sidhani. Hakuna mtu Yanga anakula ugali na sukari. Hata timu ya daraja la chini, hata wa prison leo, hakuna prison hawa mtu anakula ugali na sukari, hakuna. Mambo yake haiko sahihi, sauri sio sahihi. Labda anaweza kuwa sahihi labda kwa maana yake anayojua yeye. Labda tofauti maana si tunaijua sisi. Sisi tunajua labda anakula ugali na sukari, naona watu wengi wanakula ugali wanachukua sukari wanakula mabango kibao, unaona? Kwa hiyo sisi tukaelewa vile, kumbe mamake alikuwa anania ile. Labda cha kufanya mamake afatwe, aeleze alikuwa anamaanisha nini kusema ugali na sukari.
Sababu hii media yake imefika Tanzania nzima mpaka dunia nzima, sababu dunia kijiji. Kwa hiyo ameonekana anatakiwa aseme au afafanue alikuwa anamaanisha nini kusema Feisal alikuwa anakuoga na sukari. Ndio hilo tunadhani. Ajibu analo yeye mama, lakini kwa sisi kwenye utafsiri tunapokea tofauti tofauti. Mimi ningeshauri viongozi wa Yanga wakae na mdogo wa mdogo. Sasa so viongozi wa Yanga hawana shida. Shida yuko Feisal kuja mezani. Sasa huwezi kuongea na mtu ambaye umuoni. Feisal ningemshauri aje mezani aongee na viongozi wa Yanga, walimaliza swali, tamalizikana tu. Wako na vipi wanaweza kumruhusu akaondoka kwa upendo. Kwa hiyo Feisal haji akae mezani na wazee wa Yanga, akae na viongozi wote wa Yanga. Sasa swali itaisha tu.
Lakini kama Yanga na
Sisi ndo aje sasa akae mezani, ndio maana sababu hatumuoni. Maana ndio Feisal watu hawaonekani. Haje Feisal akae mezani, hana shida.
Kwa nini usiandike hata barua kusema nenda unapokwenda sisi tumekuruhusu?
Si ndo aje sasa akaongee nao. Simwandike barua, mwandike barua mtu yupo aje, mtu aeleze kwamba nenda mwanangu, nenda, tunakutakia maisha mema. Lakini kuandika barua mtu muone nenda, hatumfukuzi Feisal. Feisal bado mchezaji wa Yanga na mkataba wa Yanga. Kwa hiyo tutakuwa naye Yanga. Kwa hiyo kama amekuja amechoka yeye aje, aongee na viongozi vizuri, basi wanza kumruhusu.